Naam kaka.
Mjomba, Kalunde umemuona?
Naam. Na muda sijamuona.
Hivi mtoto atakuwa ameenda wapi?
Sijajua kaka, sijajua yuko wapi.
Yapita masaa 2 mpaka sasa sijamuona.
Ah, kiukweli hata mimi hakuniaga. Labda tumsubiri.
Huyu mtoto huyu anachokitafuta. Mjomba. Hapana. Huyu mtoto huyu anachokitafuta atakipata mjomba. Ehe. Ulikuwa wapi? Na kwamba ulikuwa wapi?
Subiri kwanza. Subiri.
Mjomba. Mjomba, naomba uniache. Huyu mtoto ni wa kwangu mimi. Mjomba, naomba uniache.
Subiri kwanza kaka. Kwani shida nini?
Mjomba.
Sikiliza kwanza kaka. Kaa na mtoto kwanza mshauri. Eh? Weza kawa labda amepatwa na matatizo huko. Kaa naye kiutaratibu, ongea naye. Eh?
Hii inatosha sasa. Kama ni wewe ndio unavyomlea hivi, sio mimi. Hii ni damu yangu. Lazima nimwajibishe na nieleze alikuwa wapi. Hii ngoma niachie mimi, nitaicheza mimi mwenyewe. Ni mwanangu huyu.
Sawa mjomba, nimekuelewa. Kaa na mtoto ongea naye. Baba bora sio tu yule ambaye anayetoa adhabu mara kwa mara, kwani familia hujengwa na upendo. Tafadhali nakuomba kaka, jaribu kuongea naye kistaarabu. Huenda labda kuna changamoto ameipata. Nakuomba jaribu kuongea naye kwa makini.
Nabaki na wewe. Nataka unieleze ulikuwa wapi?
Nilikuwa kanisani.
Kanisani?
Ndio.
Ruhusa ulimwomba nani?
Ruhusa nilimwomba mama.
Hey. Ah! Kwa jeuri, ruhusa nilimwomba mama.
Ndio.
Kwa jeuri gani? Au mimi niliwahi kusema nini kuhusiana na ruhusa?
Sikumbuki.
Yaani leo hii unanijibu hivi. Kalunde, wewe ni mwanangu. Nataka uniambie kila ninachoongea mimi ndani ya nyumba, wewe unaenda tofauti. Hivi baba yako ni nani? Kati ya mamako na babako unamsikiliza nani?
Mama.
Mama, si ndio?
Ruhusa kanipa mama.
Mama yako, si ndio?
Ndio.
Kwa hiyo unaona kwamba mama ni bora kuliko mimi?
Lazima mama awe bora.
Alafu yani kichwa cha familia ni nani?
Mama.
Mama.
Eh.
Mama. Leo hii wewe unanijibu hivyo, si ndio?
Eh.
Kijeuri.
Eh.
Kalunde.
Ndio mimi.
Unachokitafuta utakipata Kalunde.
Kwani mama yeye hana haki ya kunipa mimi ruhusa?
Mama yako atoe ruhusa wapi? Na nilishakwambia kwamba mwanaume ndio anayetoa ruhusa ndani ya nyumba. Duniani kote huku sijawahi kusikia mwanamke akitoa ruhusa ndani ya nyumba. Kalunde, unanipanda kichwani wewe.
Kwa nini wakati ni mzazi mwenzako?
Hivi wewe ndio unaniambia maneno hayo mimi?
Ndo Kalunde mimi mwanao.
Baba yako anakuhangaikia.
Mimi siwezi kuwa na baba puzi kama wewe.
Mimi ni mpuzi.
Mimi siwezi kuwa na baba puzi kama wewe.
Mimi ni mpuzi. Kalunde mwanangu. Kalunde mwanangu. Basi nyamaza. Nisikilize baba yako Kalunde. Kalunde mwanangu. Sikukusudia kukupiga mwanangu. Nisikize baba yako. Hebu njoo kwanza tukae hapa. Basi nyamaza mwanangu. Nyamaza mwanangu. Sikusudia kupiga, ni hasira tu. Mwanangu Kalunde. Nisikilize baba yako. Kalunde. Nisikilize.
Sikusudia kufanya hivi. Hebu amka unisikilize hata mara moja.
Niache. Hivi laiti kama ungekuwa unamthamini mama yangu, unafikiria yote angetokea?
Sawa mwanangu Kalunde, naelewa wapi nimekosea, lakini lengo langu si baya sana. Ni katika kudumisha usalama wa watoto wangu mimi. Ni katika kutafuta amani ya sijui hata nikuelezeje, lakini ni katika kutafuta amani. Ukija kuangalia watoto wa majirani kule wametapakaa, wamekuwa wahuni, wamekuwa hivi na hivi. Mwanangu, nchi hii imeharibika, mtaa huu hakufai, bado tunakutegemea sisi wazazi wako. Haimaanishi ya kwamba mimi labda kutokuwa mama yako kumkataza sikupe ruhusa, ninayo maana yangu kubwa sana. Mwanangu Kalunde, naomba unielewe baba yako ninachokimaanisha. Licha ya kwamba baba yako nakupenda na kulinda na sihitaji uharibikiwe. Hicho tu mwanangu. Na ndio maana nasema kwamba ruhusa acha mimi nikupe, si mtu mwingine. Mwanangu, sijui kama unanielewa.
Nakuelewa baba, lakini mpe mama haki yake kama mzazi. Pia naye ana haki ya kusikilizwa.
Sawa mwanangu, nimekuelewa. Ni kweli babako nilikuwa nakosea sana. Sikutambua kwamba pia hata mama ana sauti. Sikutambua kwamba pia hata mama ana wajibu wake ndani ya nyumba. Lakini leo hii nimeelewa, na ndio maana nakupigania usome, utukomboe hata sisi. Kwa hiyo ninachokuahidi mwanangu, usawa utakuwepo, lakini yazingatie yale kila siku ninayokuambia. Sio kama unanielewa mwanangu.
Nakuelewa.
Nisamee tu bure baba yako, sawa? Kwa hiyo nitazingatia yale ambayo umeniambia. Hakika kwamba nitaelewana na baba yako na wewe furaha itarejea. Lakini nawapenda sana familia yangu. Sawa mwanangu?
Ndio baba.
Lakini umenisamee mwanangu?
Ndio, nimekusamehe.
Kabisa. Nashukuru sana mwanangu. Basi sawa mwanangu, nashukuru. Sawa.
Sawa baba.
Haitajirudia, nisamee tu. Sawa.
Ndio.
Sawa mwanangu. Usijali, sawa?
Sawa baba.
Lakini jitahidi kuyazingatia